Oyugi. Haya.
Ayo leo kuna moto, kuna waka, kuna moto, tunakata mpaka chini,
Josh,
tunaburuka na ndege,
unajua ubaya kusonga hapa, wasi wako nyuma watasonga mbele wote.
Haya. Oye wananchi.
Wanasonga.
Wananchi oye. Wananchi oye. Tulisema kwamba pasta amekuja hapa kwetu. Na pasta tunataka kuhakikishiwe kwamba Raila Odinga alipokuwa anachaguliwa hapa Lang'ata, alikuwa anachaguliwa na Wakikuyu, anachaguliwa na Waluhya, anachaguliwa na Wajaluo na anachaguliwa na Wagiriama.
Unaona watu wameanza kusonga mbele. Mondia.
Kwa hivyo hapa ndio Kanani. Sasa tunataka kuhakikishiwe kwamba vile umekuja hapa, umekuja Singapore. Kwa hivyo tunatarajia baada ya Singapore ya hapa tunaenda Kanani. Na tunahakikisha we kwamba utupeleke Kanani ili Kibera ibadilike vile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alisema. Alisema kwamba adui ya maendeleo, adui ya nchi hii, adui ya kimataifa ni mtu ya ukabila. Adui ya maendeleo ni mtu ya ukabila. Hatutaki Kibera. That is why you see Kibera wamewahi kuchagua Raila mwaka nenda irudi. Kwa hivyo ukifika hapa, basi wacha nikuhakikishie kwamba umeingia Singapore, kutoka hapo tuende Kanani ndio tupate kila kitu.
Hapo hapo ongeza, iko sawa, iko sawa, ndio hiyo, ndio hiyo mede.
Na pasta, ya mwisho ni kwamba ukikuja hapa kwetu leo tunataka kupewa jina mpya.
Tena sema, mwambie.
Tunataka kupewa jina mpya na tunavalisha wewe kila kitu na utakuwa kijana yetu ya hapa. Kwa hivyo wapo wazee wetu, wapo wazee wetu, wakete kona.
Sawa sawa sawa.
Haya, pasta kaa hapa please tafadhali. Takorogosha kai. Haya.
Josh, tuko the same. Tuko same level na wewe.
Makofi kwa pasta tafadhali.
Tunawekea kofia
Makofi tafadhali ndugu zangu.
leo hii.
Leo tunaambia pasta tumepewa jina mpya. Jina ambayo tumepewa wewe tena ni jina ambayo inaitwa Odoyo.
Haya.
Odoyo atatengeneza kila kitu.
Mondia.
Wananchi oye! Wananchi oye! Pasta leo tumebadilisha pasta jina lingine inaitwa Odo, ili inamaanisha kila kitu ambayo atakuwa anapaliliwa hapa Kibera iwe kwa njia mzuri.
Haya, koro tunawekea kofia. Anaitwa CW John Odoyo.
Bro, wacha kusonga mbele man.
Haya, makofi, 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 makofi ya kilo tafadhali, makofi, makofi.
Haya, DJ tafadhali. Ya pili ni kwamba pasta leo tunakupea mkuki. Ona members, leo tunapea mkuki na ngao ambayo utalinda nayo watu wa Kibera.
Ambia msi
Pale popote utakuwa umeenda, unalinda watu wa Kibera na hiyo ngao. Na pamoja na boma yako utakuwa ukilinda Kibera.
Pamoja na boma yako. Haya, pasta sema
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa kuniita mahali hapa na napokea hizi baraka zenyu.
Bro, uko mbele already. Uko mbele already.
Jina langu leo ni John CW Odoyo.
Uko mbele already bro. Like uko mbele already.
hiyo ni ngao sasa talinda naye Kibera na Kenya mzima.
Makofi kwa mheshimiwa. Makofi kwa pasta.
Bro, already uko mbele.
Wananchi oye!
So hata ukisonga mbele zaidi uko mbele.
Wananchi oye! Tunapewa tena mkuki ambayo utalinda nayo watu Kibera. Watu Kibera, adui yoyote ambaye amekuja Kibera, utahakikisha kwamba umedunga. Kwa hivyo linda watu wa Kibera.
Haya.
Umelinda boma na hii. Hii ndio ngao yako.
Sasa hii unasika na pande hii. Okay. Yeye ni lefty. Yeye ni lefty.
Haya, ndio hiyo. Pastor, pastor, pastor.
Joey! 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 Joey!
Joy! Watu wa Kibera, joy! Bwana Yesu asifiwe. Hapana, walisema huko hamjui Yesu. Hebu tuwasumbue kidogo. Kama uko hapa na unajua Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Joy! Joy! Erokamano wuora.
Haya, bado unapewa kitu kingine.
Ya mwisho ni kwamba pasa yetu hii ndio ngao Mheshimiwa Raila alikuwa anatumia. Pahali popote akienda akifanya hivi, akifanya hivi na afanye hivi, kila kitu inapatikana.
Bro,
Leo tunapewa wewe hii. Linda nayo wananchi wa Kibera na wananchi wa kanisa na wananchi yote katika Kenya.
Siweni mswamidi.
Asante.
bro, mi ni mse private bana. Mi si hadi niko na hawa, si nimekuja kutafuta content.
Bado unasoma?
Makofi.
Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili.
Unasema pasta arudi akae tafadhali.
Haya, haya. Bado.
Pasta asikae.
Haya, before aende kuna wazee wa pastor pia.
Pasta bado kijana mdogo asikae.
Wacha pastor aende achukue wazee ni kama
Mungu wa mbinguni, haijulikani kuwa upo, moto ukashuka.
Mnanisikia? Kwa sababu nimepewa microphone kabla nirudishe. Sisi tumekuja hapa and hebu nisimame pale wanisikie. Kabla niite ya wazee, ngojeni.
Oya.
Apenji.
Oya, wuok kanyo gi goyi gi bunde kokiwacho negi. Toka hapo.
Bwana, najua iko wengi wanaweza ona ni kama tunafanya kitu ya ujinga. Najua iko mapasta ambao wako na maneno yao, sisi hatuna shida. Hebu niwaulize swali. Mkiniangalia hivi mnaona sijui kitu nafanya? Hebu niwaambie kitu moja, we have come to Kibera for one mission alone. End tribalism campaign. Na hii mambo ya vita ya tribes hapa Kenya itafanya nini? Itafanya nini? Hebu niinulie mkono kama ungetaka hiyo. Mambo ya kupigana hakuna. Na kabla niendelee leo, nimepokea hizi vitu ambavyo mmeleta hapa, lakini nataka niwaambie kitu moja. Mumenikaribisha hapa. Mimi sikukuja mkono tupu. Mumenisikia? The first thing nimekuja nayo ili watu wa hapa wale ambao wanataka Wajaluo na Wakikuyu na watu wengine wapigane, hiyo vita ikwi. Wale wazee walikuwa mahali hapo wamenivalisha. Hebu leta zile t-shirt. Iko vitu tumetengeneza, na kabla niite wazee, nimekuja na wazee kutoka Mli na nimeleta mbuzi. Mumeona, mumewahi ona pasta akifanya kitu kama hiyo? Kawaida ni sisi tunapewa, si ndio? Lakini leo tumekuja kubadilisha. Kibera tuko kitu kimoja. We are one people. Do not allow people to divide you on tribal lines. Mumenisikia? Mumenisikia? There is a young man nimesikia akiongea hapo. Hebu tusikilizane, tusikilizane. Kama ni hao wawili, zingine mungoje. Tusikilizane. Munanisikia huko nyuma? Munanisikia? Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kitu moja, na siogopi kusema ya kwamba I'm a man of God, na najua kuna wengi sana wanadhani ni ujinga tunafanya. Hakuna shida. Mwisho ya kila kitu, siku moja sisi wote tutaondoka kwa hii dunia. Hapo ndio utajua Yesu Kristo ni nani. Lakini kabla hiyo wakati ifike, ningetaka kuomba kitu moja. Those politicians that divide young people on tribal lines, mshindwe kabisa. Iko t-shirt nimeleta hapa.
Na nataka msome mjue niko serious. Niko nini? Nataka mjisomee nyinyi wenyewe. Hebu someni hapa musome inamaanisha nini? Hebu soma. Inamaanisha nini? Mumesoma? Hebu rudia inasema nini? Rudia tena inasema nini? Leo tumekuja kupatanisha kabila mbili, na wale ambao wanataka hizi makabila zipigane mshindwe kabisa. Mambo ya kutumia politics kuleta vita Kenya tumekataa. Mambo ya kutumia siasa kupigana na vijana tumekataa. Sisi tumekuja hapa kushikanisha watu, na niwaambie sababu gani. Mnanisikia watu wa Western? Hakuna vita kati yetu na nyinyi. Ni watu wanafanya hivyo kwa sababu in politics inasema divide and rule. Ukitaka kuongoza watu watengani. Si mimi najua nyinyi ni watu wa Western. Si mimi najua hivyo. Ni nini imenifanya nilete basari hapa? Kwa sababu nataka watu tushikane na tuwaibishe watu wanataka Wakenya wapigane. Washindwe katika jina la Yesu. Sasa hawa wazee wenyu ningetaka wavae hizi shati juu, na baada ya hapa tunaenda kuongea. Huyu wa motorbike hii wiki haitapita. Utaleta motorbike yako hapa usaidie ujisaidie na familia yako. Umenisikia? Huyu president wenyu si ako na jina kubwa? Alikuja kunitembelea, na mimi am not a politician, kwa hivyo sijui language ya politics. Mimi najua language ya kusaidia young people. Huyu president wenyu alinitembelea na nikasikia mambo ambayo anaongea, na mimi ndio najua. Mtamuona hapa mshangae sana. Nipatieni siku kidogo tu, hiyo tumemaliza. Ule mama ambaye ako hapa nimeambiwa ako na watoto, sijui analinda. Ako wapi huyo mama yetu? Huyo mama samaki, wewe na samaki zako.
Mama Samaki.
My wife, I want to challenge my wife. Simama, ako hapo.
Ya, Mama Samaki.
Wewe mama samaki, uketi hapa, nataka huyu mama, my wife, umshike mkono ili hao watu wajue hatujakuja hapa kuleta mchezo.
Ndio huyu. Asante. Makofi tafadhali.
Tumekuja hapa kusaidia watu. Haya, mimi leaders,
Aya, Mama Samaki, enda ongea na mama hapo. Asante.
kabla niweke mic chini, nataka kusaidika aje?
Tunasaidia wa hii serikali kabisa. Mimi ni ODM.
Simama hapo utasaidika, na usilete vita. Si tumesema mambo ya vita imekwisha? Ama nyinyi mnataka kunipiga? Niliambiwa nisikanyage hapa ati mtanipiga. Mtanipiga? Niliambiwa nisikanyage hapa ati mtanipiga. Mtanipiga? Hebu niwaulize swali moja. Mnanisikia kabla niite wazee? Wewe ulizaliwa Mjaluo ama ulizaliwa Mluya ama Mkisii ama Mmeru, Mkamba, Mkikuyu? Ni wewe ulitaka kuzaliwa hapo? Si ulijipata hapo? Makosa ya kuwa Mjaluo ni nini? Makosa ya kuwa Mkikuyu ni nini? Makosa ya kuwa Mkamba ni nini? Sisi wote ni kitu moja. Hebu inua moja mkono pamoja kama sisi wote ni kitu moja. Mambo ya ukabila Kenya imekwisha. Ukabila! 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 Sema jina kuisha. Ukabila! Sisikii ukabila. Wewe kama unataka kuleta ukabila Kenya, tutadili na wewe. Mambo ya watu kuchezea watoto wadogo tumekataa. Wakati sasa ni watu washikane pamoja. Na mimi ndio kwa maana si mnaona mimi ni kijana mdogo. Niulize wewe, hebu sikiliza, wewe wacha hiyo. Hebu sikiliza. Si mnaona mimi kijana mdogo? Hii vita saa hii ni vita yangu ama ni vita ya wazee? Si ni ya wazee? Vijana msiingie kwa vita ya mababa zenu. Nyinyi shikaneni, tuende pamoja tusaidie Kenya. Kwa sababu Kenya ni yetu sisi sote. Joey! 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 Ero kama mora. Sasa mimi nataka msonge nyuma. Kenya itweke kendo kemwe. Mumekubali vita Kenya ikwishe.
Umekubali tutumikie Yesu Kristo? Mumekubali? Sasa nimewakaribisha wazee na nyinyi mkuje mfanye pati yenu na mkuje na gift zenyu. Wakaribisheni wazee kutoka mlima. Hapana wewe, uko na kiwaru. Wakaribisheni wazee kutoka mlima. Jesu arĩa maũndũ mathiaga wega. DJ yako wapi? Mathiaga wega. Hapana wewe, msipo, wacha hiyo, wacha hiyo. Wacha hiyo.
Oya, oya, oya. Hiyo kelele hapo ni ya nini? DJ weka ngoma, weka ngoma, DJ weka ngoma, hizo tumezoea huku.
Weka ngoma.
Weka ngoma DJ.
Ona tunakuza mbuzi ikikimbia. Tunashika. Hapa na naenda nayo.
Tunachukua.
Unifuate uone.
Vita ya mlima na Western imekwisha siku ya leo. Wale ambao wanataka kutenganisha watu wa mlima na watu wa Western washi. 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 Ningetaka nipee mzee na yeye alete baraka ya kutoka mlima na aongee lugha, alafu tuelewane, abariki watu hapa.
Mũrĩega rĩngĩ. Ngai wa mũrathime.
Keshayo mwezi.
Mungu awabariki. Tusikizane kidogo tafadhalini. Naomba tusikizane.
Hebu. Mimi nimeita huyo hapa, wewe.
Mimba huko.
Hebu sikiliza, hapana, hapana, msifanye hiyo. Hebu sikiliza wewe, ngoja kwanza, ngoja tu. Hata kama anachochea, mimi nimeomba please msilete
Nani na Georgia?
Oh, okay, sasa wani. Tusikizane kidogo.
Ini mother tongue. Na ini mother
Naomba tusikizane. Wa leo na washukuru enyi watu wa Western. Mkiwa hapa Kibra, tumekaa kwa mambo ya tofauti juu ya kikabila na juu ya viongozi wetu ile ambao enyi na sisi raia kutoka Mlima na Western tumepata tabu juu ya ukabila. Wakati mlipoungana enyi kama nini, kama wote, yani kama Gen Z, si mliungana nyinyi wote, tuliona ukabila. Mkikuyu alisimama na Luo, Mluhya akaingia, Mdigo akaingia na Mkamba pia. Nimeshukuru kwa siku ya leo ya kuona kwamba huenda tuungane tumalize ukabila hapa nchini. Mungu wetu awabariki. Nawaomba basi sikizeni, tusikizane, tusikizane. Ukienda kwetu kwa mlima, yani kwa mlima huko, mimi ni mtu wa Murang'a. Mimi ni mtu wa Murang'a. Ukienda huko utakuta Waluo wetu tunafanya kazi pamoja, biashara tunafanya pamoja bila. Hebuni tumalizie leo vizuri. Pasta atakuwa akija hapa daima, atakuja waongee na viongozi wenu na yani nyinyi wote mnapigana kuliko na yani kulingana na ile tabu Mungu wako naye, mtapea viongozi wenu yani.
Si wanakataa kunipea t-shirt. Wataona.
Naomba nataka niombe kwa lugha ya Kikuyu.
Kidogo tu, kidogo tu.
Nĩ wega Jehova Ngai mũtũra muoyo baba. Ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩndakena Ngai mũtũra muoyo. Baba nĩ ũtũnyitĩra rĩngĩ na andũ aya a Western. Arĩa Ngai wa matu-inĩ tũngĩenda tuĩke ta andũ a Kenya. Wona ndathiĩ Gĩthumo ngathiĩ gwitũ Mũrang'a. Wona mũndũ wa Gĩthumo oka Mũrang'a agaikara ta mũndũ wa Mũrang'a. Aima Homa Bay kana Bondo.
Ithuothe tugie tutuike rũrĩrĩ rũmwe thĩinĩ wa Kenya. Ngai wa matu-inĩ twakũhoya na watũ ũrĩa marateremia kwambia thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ twahũgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ cia Gĩkũyũ ciguane na ciana cia Njaluo, ciguane na andũ a ciguane na andũ, yani ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya. Twahoya Ngai witũ atũnyitithanie. Ingawaji enyi watu wadogo, kwanza niko kwa maombi, nitarudia tena, kuweni watu wenye umoja na bila kuona ukabila. Ataweka kuwaongoza tena kwa maombi, akiona yale kule kunateleza, analilia Mwenyezi Mungu kama kiongozi ambaye amebarikiwa kwa maombi na Mwenyezi Mungu. Mungu
Nataka kuwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Mmesalimika? Mmesalimika? Mimi niko na furaha kuwa mahali hapa. Ile amani imekaa hapa ni kuonyesha ile utangamano ulikuweko, ile kuachana ilikuweko, tumeizika mahali hapa siku ya leo, na pale kuna umoja, kuna maendeleo. Mungu awabariki sana, awabariki sana. Hii ni mwanzo wa a new Genesis, na mtaona. Mungu awabariki sana.
Sasa kitu ya mwisho, alafu tuende hiyo ingine. Wale wazee, ule mzee aliongea kwa wapi? Wewe na wewe mzee, nani mwingine? Tunataka wazee watatu, wengine turudi nyuma, turudi nyuma. Si tumesema tumekuwa kitu kimoja? Si nyinyi mmenivalisha yenyu? Hapana, mbona hatuelewani? Ama ni kazi ya ujinga tunafanya hapa? Si nyinyi mmenivalisha yenyu? Sasa ndio tukue kitu moja na hao sisi tutawavalisha ye. Si tumeelewana? Haya, hao wazee watatu, shikeni mbuzi, shikeni mbuzi. Mzee, hawa wazee muwavalishe hivi, chukua hii, muwavalishe. Chukua tu moja moja. Sawa. Tumekuwa kitu moja. Tumekuwa kitu moja. Wewe wacha huyo akuje. Nitakuona. Hii ni ishara ya kwamba watu wa mlima na watu wa Western wamekuwa kitu kimoja. Siwasikii, tumekuwa kitu kimoja.
Haya, selector. Wazee I think wamechukua picha. Sasa naomba kila mtu ashuke chini. Tumemaliza.